Onyeshane kazi hapo hapo kwako. Wewe nini wewe? Wewe unipiga mimi mke wangu. Wewe unipigaje mimi mke wangu? Robi. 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 Robi, njoo kwanza. Njoo nisema bwana vipi?
Manywele, tatizo nini?
Tatizo ni hujui ulichofanya. Hujui ulichofanya.
Hem, tulia kwanza basi.
Ni tu nini?
Manywele, nini tatizo? Unakuja mbio mbio, panga mkononi.
Hujui ulichofanya? Eh?
Mimi nimefanya nini Manywele?
Robi. Robi usiletee mambo ya kitoto. Robi, umefanya nini mke wangu?
Mimi nimempiga mkeo?
Kwani nani wewe? Eh? Hivi Robi, hebu nikuulize kwanza swali. Mke wangu akukosa nini mpaka kumpiga kiasi kile? Eh?
Makubwa.
Robi, mke wangu ni mtoto mdogo?
Hivi kweli Manywele mimi kukupigia wewe mkeo? Kwa kosa gani? Mimi natambua wewe ni ndugu yangu sana. Na nakuheshimu sana. Na hata mke wako pia namuheshimu. Naanzaje mimi kunyanyua mkono wangu kukupigia mkeo ndugu yangu?
Robi, Robi, usijidanganye. Eh? Hivi katika kijiji kuna nyumba ngapi? Nimevuka nyumba ngapi huko? Mpaka nije kuja kwenye nyumba yako? Eh? Alafu kitu kingine Robi, mimi naomba nikuulize swali. Hivi mke wangu hakujui?
Ananijua.
Sasa kuna Robi wangapi katika kijiji hiki?
Manywele, unajua unanishangaza. Mimi sijawahi kufanya hicho kitu.
Hujawahi kufanya?
Sijawahi na siwezi nikafanya kwa mkeo.
Aha. Sasa nataka nikwambie hivi. Hapa kijijini hapa kote hapa. Yaani katika kijiji hiki. Leo nataka nifanye kazi hiyo wajue kama mimi ni nani. Umesikia? Sasa nataka nikuoneshe mfano wewe. Wewe
Manywele.
unakimbia nani? Unakimbia nani? Wewe mwanaume. Wewe unajua kupiga watu.
Mimi sijampiga mkeo Manywele.
Sasa nakwambia hivi, wewe unajua kupiga wanawake za watu. Sasa mimi nataka nikuoneshe. Yaani hapa kijiji chote nimekitaniona mimi leo mbaya hapa. Wewe kunipiga mimi mke wangu unanivunjia mbavu mimi.
Manywele, mimi mkeo sijampiga.
Nani? Toka nje, toka nje. Mbona unakimbia ndani? Mbona unakimbia ndani? Nakwambia hivi Robi. Yaani Robi wewe shindano humu popote nitakapokuona.
Nilichokuitia hapa kuna tatizo umejitokeza. Na mimi nikaona sio vibaya nikuite ndugu yangu kama rafiki yangu. Nilikuwa nakuamini. Ningesema Robi nakuamini sana 100% nilikuwa nakuamini. Lakini kwa swala nilivyosikia tu uaminifu wangu tayari ushapotea kwako. Wewe wa kumpiga mke wa Manywele mpaka kumvunja mbavu.
Saidi, labda nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Toka uanze kunijua, ushawahi kusikia mimi nimefanya matukio kama haya?
Ina maana wewe mdada mpumbavu, hana akili, hajielewi, yupoje hivi mpaka akongopee kijiji kizima. Namba imetoka kwa ajili yako.
Na unavyoniangalia, toka uanze kunijua, unahisi mimi naweza nikafanya matukio kama haya?
Kijiji kizima kinazungumza, ndio maana mimi nakusema wewe ndugu yangu adabu.
Wewe uogopi kupigwa wewe? Ah, bondia wa kijiji, mzee wa chembe kidevu, mzee wa KO, mzee wa matashisti. Sije nipe uzito. Huyu bondia huyu ataniumiza mkono. Wewe mbaya, wewe. Wewe mbaya. Side. Huyu sasa hivi inabidi tumpeleke mjini Dar es Salaam. Akapambana kule na kina Mwakinyo, yule Hassan Mwakinyo yule na yule nani wa Morogoro, toa Kiruku huyu.
Jeje, jifunze kujiheshimu. Kwa nini unapenda kushadadia vitu usivyovijua?
Vitu gani ambavyo mimi sivijui? Kwa mfano vitu gani ambavyo mimi sivijui?
Jeje, kwa hili swala mimi naona la ukweli. Lile la ukweli na limeingia kabisa moyoni na akilini limeingia. Huyu jamaa kumbe kweli nikampiga huyo. Mpaka swala linakuja kusema hivi, kweli kampiga. Hasa kwa jijani ampige mke wa mtu, amvunje kiuno. Mimi na wasiwasi inawezekana kama amemtongoza amemkataa.
Umekuja hapa umekuta sisi tunaongea kistaarabu sana. Unaanza kupayuka payuka. Yaani wewe kama unaona hapa hapa kufai, naomba jichenge.
Sasa wewe mstaarabu, wewe mstaarabu.
Wewe staarabu. Unge mstaarabu ungempiga mwanamke, mwanamke naye anapigwa. Unampiga mwanamke mpaka unamvunja kiuno haya. Mumewe madevu atampa nini uno? Nenda kampee uno sasa. Ngoja, Side mwacha ni usibondia.
Saidi.
Wewe mwache tu alibondie. Wewe mwache. Yuko mwambie tu mama kalivunja kiuno huyu. Huyu ndo kalivunja kiuno.
Sasa Robi unachokifanya nini? Mwache kwanza. Hebu aache kwanza, mwache.
Saidi, naomba niache.
Wewe mwache tu, wewe mwache usibondia huyu. Wewe msahau.
Usione mtu kakaa kimya ukajua hana la kufanya. Takuzingua.
Usigombeze.
Robi mwachie mzee Robi.
Wewe mtu akijifunza kukuheshimu naomba umheshimu.
Robi mwache kwanza, mwache.
Ngoja.
Side, usikere.
Sawa.
Usitake nikakuonyesha upande wangu wa pili.
Sawa.
Wewe bondia huyu. Mnakwambia huyu.
Afu kaa kimya. Ninapoongea naomba kaa kimya. Kwa nini mnaniforce nifanye kitu ambacho sijawahi kukifanya?
Kitu gani? Kwani wewe bro hujafanya vile kweli? Lakini mbona mtu anasema yeye ndo umemvunja mbavu na kiuno.
Unakuja hapo unampigia pigia kelele nani? Unamtangazia nani? Unataka nani?
Robi. Mwache. Wewe kama kumpiga si ushamuumiza mdada watu, umemvunja, achana naye.
Tuleteane ujinga wewe. Nakuja nikuzingua mimi nakwambia. Usiletee hizo depo dogo.
Robi kausha, achana naye. Tuongee tu amalize, achana naye.
Yo!
Achana naye.
Wewe.
Achana naye. Kaa chini. Kaa chini mwa. Kaa chini kwanza. Punguza hasira Robi, kaa chini. Kaa chini kwanza tuamalize. Punguza hasira. Acha kushindana na mtoto mdogo kama yule kwanza, achana naye. Kwa hiyo tunafanyaje ama unaenda uende? Robi, mimi nilikuwa nakuamini rafiki yangu kabisa. Lakini sasa ili swala la kumpiga mzee kumvunja mbavu.
Zile nisikilize. Sijampiga wewe mwanamke wala sijamgusa. Na sijawahi kumuona kwenye macho yangu takriban wiki mbili. Nimempiga kwenye ndoto.
Sasa yule ndada anasema kapigwa wapi?
Side baadaye mnamshanivuruga.
Ina maana jamaa huyu muuni kampiga. Yule dada anasema naye kapigwa, kavunjwa mbavu. Mimi na wasiwasi kweli. Yaje hapa alivyofanya. Jamaa muuaji. Yaani huyu muuaji. Hapa kilichotakiwa hapa kijiji kizima tukusanyike huyo jamaa tumuoneshe show haiwezekani kuwapiga wake za watu. Wewe mbaya wewe. Apiga piga wake za watu bwana.
Ila maji sio ya moto sana, ya uvuguvugu eh.
Taratibu baba, naumia.
Odi. Odi.
Karibu.
Ah.
Kisabuni.
Niambie mandefu mandefu manywele manywele.
Safi, karibu bwana.
Mimi kinyaga lazima kwanza nikupaishe.
Karibu.
Ah, asante.
Mchele karibu.
Eh bwana. Mzee tena au sijui unaniingia?
Basi basi. Utapona.
Niinue kidogo. Niinue kidogo.
Vipi hali ya mgonjwa?
Kama unavyomuona hali yake bwana.
Naumwa sana. Shemeji, vipi hali yako?
Bado tu hivyo hivyo.
Pole sana shemeji.
Bana sana.
Pole sana shemeji.
Mgongo.
Pole sana shemeji yangu. Utapona, utarudi kwenye hali yako ile ya kawaida. Maana hata mimi mwenyewe nimemisi sana ubwabwa na kuku. Sasa makoko yale kiporo nini. Utapona usijali.
Unajua Kisabuni?
Utapona usijali. Bwana, mimi nimekuja kumwangalia mgonjwa.
Ndio.
Sitokaa sana kwa sababu sasa hivi nimepata dambo la mbuzi.
Ah.
Kuna yule mshikaji pale amenipa nimchungie chungie mbuzi wake, natoa kwenye zizi napeleka kule, nataka kula kula majani.
Sawa.
Na narudisha jioni hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo sitokaa sana kwa sababu naogopa naweza kule nimewaacha niwafungulie na kula kula, naweza kwa majani kula wamemaliza, wakaenda kwenye mahindi ya watu, wakala mahindi ya watu. Oh, Kisabuni kaingiza mbuzi kwenye shamba langu na mshtaki, unajua tena.
Ni kweli kabisa.
Kaka bwana.
Ila rafiki yangu Kisabuni.
Eh bwana.
Robi amempiga mke wangu. Amemsababisha umakali kabisa. Kama unavyomuona. Robi ni mtu mbaya.
Manywele.
Sio Kisabuni.
Hivi una uhakika kweli kwamba Robi ndio amefanya kitendo hiki?
Na uhakika nao 100%. Robi amenipigia mke wangu.
Yaani kwa mimi naona Robi hajafanya chochote kuhusu huyo.
Sababu yule mshikaji mimi nishai kukaa naye hivi kuongea naye. Yaani nimeongea naye kanifokea, yani mixer kunikunja hivi. Kakanusha kabisa. Yaani hata mimi mwenyewe nikaona kweli mshikaji hajafanya, anamsingizia.
Kisabuni. Ina maana michizi.
Mimi sina maana kama yeye ni chizi.
Mke wangu Taira.
Sio kweli.
Kwa hiyo watu wangapi wapo katika kijiji hiki mpaka tumtaje Robi?
Ila kwamba ukweli mimi naujua kwamba Robi hawezi kufanya kitendo kama hiki, ni kitendo cha kigaidi hiki.
Kama umetumwa hapa hapa kufanya. Si unanielewa? Hapa kufanya hapa. Bwana naomba inuka.
Sawa, mimi nitainuka, ila nakwambia kitu kimoja.
Inuka.
Chunguza kwanza, sio
Ondoka bwana. Kisabuni.
unaona unanifukuza, si ndio?
Kisabuni ondoka.
Lakini ukweli ndio huo.
Unajua Kisabuni? Washauri unapanda kichwani.
Kwa hiyo umeamua kunichukulia panga.
Ondoka tena kuchukulia panga. Wewe nani bwana?
Haya.
Alafu wewe ondoka bwana, usije ukanipanda kichwani. Mke wangu
Sawa, mimi naenda, lakini
Unaniumiza Wachana naye.
basi. Kisabuni ondoka.
sawa, lakini mimi nilikuwa nakwambia fanya uchunguzi.
Ondoka bwana. Uchunguzi nini? Mwambie sasa huyo robi wako huyo. Popote atakapomuona, ama zake, ama zangu. Ama zangu, ama zake.
Mkono, mkono.
Manywele.
Nenda bwana.
Hasira hasara Manywele, utakuja kwenda jela bila vitu vya msingi.
Mkono, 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 mkono.
Basi. Basi.
Ah, usinishike.
Pole, pole, pole. Pole mke wangu, utapona. Utapona. Ila mimi ninakuahidi mke wangu, nitalishughulikia. Wala usijali.
Unaniumiza.
Basi. Basi mke wangu. Basi. Pole. Mungu atakusaidia, tutapona.
Hodi wenyewe. Hodi. Naam, sasa hizi.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Mimi sijeje kwa ubaya. Nimekuja kwa heri kabisa. Nimepita tu huko nimesikia kwamba unaumwa, nikaona nije nikuone ukiwa kama mwanakijiji mwenzangu. Unaendeleaje?
Kwa kuumwa kwangu mimi kuna kusaidia nini? Kwa hiyo ulivyonipiga huko umeona haitoshi. Unakuja tena kunifuata nyumbani kwangu kunipiga. Na basi fanya ulichofanya. Niue ili uridhike na roho yako.
Mama, ikiwa sijakuona takribani wiki mbili sasa hivi, nimekupiga saa ngapi? Nimekupiga lini? Au nimekupiga kwenye ndoto? Mbona mnanichanganya? Okay. Mimi sitaki tujue nini chanzo, sitaki kujua haya mambo yameanzia wapi. Lengo langu lilikuwa ni kuja kukuona tu mama yangu.
Ondoka. Toka nyumbani kwangu.
Wangu kuna nini huko? Mama. Vipi?
Ah, Manywele. Sasa hizi ndugu yangu.
Sina shida salamu yako. Hivi Robi, umeona ulikuwa mpiga huko haitoshi, ukaamua kumfuata hadi hapa hapa nyumbani? Eh?
Manywele. Mimi maana yangu ni moja tu Manywele. Nimesikia huko kwamba mkeo anaumwa. Lengo nimekuja tu kumuona mkeo. Pia nije nikae na wewe chini, nijue nini tatizo. Chanzo ni nini?
Aha, sasa naanza kupata picha. Kumbe ulichokifanya ulikuwa unamaanisha. Na ndio maana ukaona haitoshi, umefika hapa nyumbani kuja kuona majeruhi wako kwamba anakufa leo ama kesho. Sasa nisubiri. Umekuja tena kwa shari.
Sawa. Manywele.
Nisubiri niseme.
Yaani kiukweli Anita, mimi nashindwa cha kufanya. Na sielewi nafanya nini. Nimejaribu kutumia kila njia, kila namna, lakini naona nafeli kabisa. Unakumbuka siku tulikuwa tumekaa pale? Niliondoka nikaenda nyumbani nikafikiria sana. Nikasema hata hebu ngoja kwanza niende kwa Manywele nijue nini tatizo. Cha kushangaza bwana, nimefika kwa Manywele kweli nikamkuta yule mke wake yuko pale amelala. Nikamsalimia. Cha ajabu akaanza kuniwakia. Kawaka pale, kawaka. Wakati ananiwakia bwana, Manywele si ndo katoka ndani. Ametoka na panga. Amenitimua. Hey. Tumepiga mitaa kama mitatu, yuko nyuma. Isingekuwa mazoezi ambayo mimi nafanyaga, na hisi sasa hivi tungekuwa tunazungumza.
Ili swala ni gumu sana mpaka limefika hapa. Yaani mpaka inafika hatua mtu anakufukuza na mapanga mitaani kwa watu. Lakini yule pale ni mtu mzima na akili zake timamu. Ili swala linakwenda linazidi kuwa gumu sana. Na sijui tutafikia wapi, tutaliishia wapi. Hakuna anaelewa kati yetu mpaka sasa hivi.
Anita, labda nikwambie kitu kimoja. Hata mnafiki ana akili timamu. Mchawi ana akili timamu. Muongo ana akili timamu. Na wote hao wanafanya kujua ni nini wanafanya. Sio kwamba wanafanya afu hawajui wanachokifanya, no. Hili swala lilikofikia mimi linaniumiza sana kichwa. Nakaa nafikiria pasipo kupata majibu. Kuna kitu gani hapa katikati? Kuna kitu gani kinaendelea hapa katikati? Je, kuna mkono wa mtu? Sielewi.
Sioni kusema ni kesi kubwa sana. Nachokuomba mpenzi wangu, kaa tulia, tujue hili swala tunalifanyaje. Maana mpaka sasa hivi imekuwa ni changamoto kubwa sana upande wako. Mpaka nafika hata muda hata mimi nashindwa na kusaidia vipi.
Najiuliza sijui nihame kijiji.
Robi, kuhama kijiji sio suluhisho. Suluhisho inabidi ubaki ili upambane. Tufike mwafaka tujue tunafanyaje. Hata ukilikimbia tatizo unategemea nini?
Sasa Anita, mimi nitapambanaje na watu ambao wanakuja na mapanga na visu? Kuona inabidi na mimi sasa nibebe panga ili tupambane nao. Eh?
Mimi nahisi kila kitu kina muda wake. Na kila kitu kinaanza na kina mwisho wake. Tulia, mwisho wake tutajua.
Hebu unajua wewe ni kama mpenzi wangu. Sorry. Unajua wewe ni mpenzi wangu. Na ni mtu wangu wa karibu sana. Na nakusikiliza kila ushauri unaonipa. Na nakutegemea pia. Kwa sababu mawazo yako yanaweza yakawa dawa kwangu. Kwa wewe unavyofikiria, ulivyochakachua kwenye akili yako, tunaweza kufanyaje kwenye hili?
Hapa kinachotakiwa mguu wako, mguu wangu, mpaka nyumbani kwa Manuel. Tukazungumze naye ili atuelewe.
Ingali tu mimi nimetoka hapa nikaenda pale, akanitimua vile. Na nikwambie tu ukweli, kama nisingekuwa na mbio, na nikwambie tu, kama mimi nisingekuwa na mbio, basi ungekuwa umesikia lingine. Alafu eti leo hii nitoke hapa na wewe twende pale, akitukurupusha na panga, eh? Sitoweza kukimbia mimi kusema eti nikuache wewe. Lazima nibaki kwa ajili yako. Sasa ndio anaweza kanikata mimi na panga au akakudhuru hata wewe.
Ni kweli unachosema. Basi tuwatafute wazee wenye busara tueleze hili swala, kwa sababu mpaka likofika hapa ni hatari zaidi ya hatari.
Wazo lako ni zuri, lakini sijui kama hao wazee tutakaowafuata kama hawajamezeshwa sumu ambazo wamemezeshwa watu wengine. Siwezi kujua, ila naomba niongee ikiwa nimekaa hapa na Anita unielewe. Kama ingekuwa mtu akisema uongo anakufa na akisema ukweli anapona, basi na hii ingekuwa ndo njia sahihi ya kujua ukweli wangu. Naongea ukweli tukiwa tumekaa kwenye hili gogo la mnazi. Kama mimi nimefanya kile kitendo, hapa nisinyenyuke. Inaniuma sana kushutumiwa kwa kosa nisilolijua, kupewa kesi ambayo hainihusu, alafu mbaya zaidi linafanywa na watu ninaowajua. Inaniumiza sana Anita.
Kwambiaje, kama hilo swala litakuwa ni gumu, tutafute watu wazima na imani atatuelewa na haya mambo yote yataisha. Na najua hakuna mwanzo linalokosa mwisho. Kila kitu kina mwanzo na kina mwisho wake pia. Mimi na imani kama tutafuta mzee na ataenda, atazungumza naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Nimekuelewa mpenzi wangu. Acha niendelee kuumiza kichwa kujua nini nafanya.
Mama. Mama.
Abe.
Mama.
Ndio mwanangu.
Shikamoo.
Mama baba, habari za nyumbani?
Salama.
Za nyumbani.
Safi. Mama, samani, nimekusimamisha hapa.
Bila samani.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Niulize mwanangu.
Hivi mama, hizi habari ambazo zimeenea mitaani kuhusu Robi kumpiga mke wa Manywele, hivi kama wewe mwenyekiti umezichukuliaje hizi?
Kwa kweli siwezi nikasema nimelichukuliaje kwa sababu mimi mwenyewe nalisikia sikia tu kama jinsi ninavyolisikia. Sijawahi kufuatwa na kuelezwa jambo kama hili. Kwa hiyo kwangu inakuwa kama yani kulichukulia hatua ni vigumu kwa sababu hakuna mtu aliyekuja kulalamikia kama hili.
Ila tambua mtoto wa watu kaumia, kavunjika mbavu.
Mimi kwa kweli nasikia na linanishangaza pia, lakini sina uhakika nalo kwa sababu bwana wake mwenyewe hajaja kwangu kulalamika au mke wake mwenyewe sijawahi kumuona kwangu kulalamika.
Sawa, ila mama nakuomba kama malalamiko yatafika, Manywele atakuja nyumbani kwako au mwanamke atakuja nyumbani kwako, naomba hili swala ulivalie njuga, kwa sababu Robi tabia yake sasa inazidi kupamba moto. Leo kamfanyia Manywele, kesho atafika kunifanyia mimi. Naomba chukueni hatua iliyokuwa sahihi. Naomba fanya hivyo tafadhali.
Sawa, sawa, sawa mwanangu, mimi nimekusikia. Ila nasubiri kama nitaletewa ujumbe basi nitalifanyia kazi. Mwanangu.
Sawa mama, mimi nilikuwa na hilo tu yani.
Haya, asante baba.
Sina mengi. Ila bwana, tafadhali nakusisitizia.
Haya, nashukuru. Haina tatizo. Haina tatizo mwanangu. Mimi nitalifanyia kazi.
Mimi haya na wahi zangu hapo nyumbani.
Ni hilo tu una jingine.
Sina lingine.
Basi haina shida. Mimi nitalifanyia kazi.
Sawa. Maana yake nyinyi ndio watu wa serikali mje baki.
Haina tatizo mwanangu.
Sawa. Robi wa Robi, mzee wa matukio yo, kio.
Ya matokeo gani bwana ndugu yangu?
Nakuona. Vipi lakini?
Fresh tu.
Pole na safari.
Sasa safari gani wakati wote tunazunguka kwenye jua? Wewe unazunguka kwenye jua na mimi nazunguka kwenye jua. Kwenye jua na mimi nipo kwenye jua.
Aise. Ila unajua siku zote wasemaje? Ukiona ngoma inalia sana unajua inakaribia kupasuka. Unajua kwamba namaanisha nini? Eh?
Hebu punguza kona kona basi. Hebu nyoosha kidogo.
Hem, jaribu kunyoosha.
Unajua siku zote wanasema kwamba mpishi bora huwa asifiwi kwa kuonja. Mpishi bora anasifiwa kwa kupika mapishi yaliyokuwa sahihi. Sawa? Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Bwana Robi, hivi au hii chochote kinachoendelea hapa kijijini?
Hebu punguza kona kona basi. Unajua unanichanganya. Unanielewa? Hebu nyoosha. Achana na chochote.
Sio ninyoshe. Sasa ninyoshe nini? Kwanza uelewi. Nimekwambia nina kiujumbe chako kifupi nimepewa na mwenyekiti. Inabidi nifanye ukabidhi ndugu yangu.
Okay, sawa, nakusikia.
Labda nisihitaji niongee maneno kwa sababu nataka nitumie vitendo. Wazungu wanasema action. Mzigo wako bwana. Naona sijajua kama ni kadi ya mwaliko au vipi. Usisome.
Si amekupa mwenyekiti?
Kwa hiyo kaniambia mpelekee bwana Robi. Ndio maana baada ya kukutana hapa mwenyewe nimepata shauku baada ya kukuona wewe. Nimejisikia raha. Ile ungeenda kusomea nyumbani. Kwa nini unasomea hapa? Wewe hiyo ni beba moja kwa moja nenda kasomea nyumbani.
Sasa naangalia tu kwamba ni kipi kimecho, kwa sababu barua yenyewe hata kufungwa haijafungwa. Kwani kuna haja gani nani?
Matatizo unajua. Ila kijana ukiwa bamsa hivi bondia piga watu. Madhara yake ndio haya. Jua vitu vingine. Vipi bwana?
Ni hitu au kuna lingine?
Kwa upande wangu mimi naona ndio hivyo, hamna tena lingine. Kuna tatizo?
Hamna tatizo. Okay, nashukuru.
Sawa. Ila poa. Kwa makini. Walikuwa matukio. Mabondia.
Huyu kijana nilimtumia nani ujumbe aje. Sasa nashangaa mpaka sasa anachelewa. Sijui atafika au vipi, hata sielewi unajua.
Yaani huyu mheshimiwa mwenyekiti, huyu anadharau.
Ha?
Yaani anadharau sana.
Kweli?
Mimi nakwambia mheshimiwa.
Mbona anaonekana tu kijana mtaarabu?
Yaani ustaarabu unasema wewe, lakini huyu anadharau sana yule.
Maana ni muda unajua nimemtumia ujumbe mpaka sasa na mimi nachelewa na shughuli zangu unajua za kufanya.
Huyo hapo, huyo.
Aha. Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu babangu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Salama.
Karibu.
Asante.
Chukua kiti hapo mwanangu kae. Toka. Karibu sana mwanangu.
Asante.
Maana tumekuwa kutaja sasa hivi hapa. Kana kuzungumzia naona huyu mtu mbona kimya?
Shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Safi za hapa.
Safi, za huko nyumbani.
Namshukuru Mungu tu nyumbani huko kwema kabisa. Manywele vipi ndugu yangu?
Safi.
Poleni na mihangaiko.
Mama, tunamshukuru Mungu bwana. Tunahangaika tunajua letu hapa.
Sasa mwanangu Robi, mimi nimewaita hapa. Huyu bwana Manywele ameleta malalamiko yake hapa kwamba wewe sijui ulikutana na mke wake njiani ukaanza tu kumpiga bila sababu. Hatima yake ukamuumiza mke wake. Tena umemjeruhi sana. Kwa hiyo sasa nikaona niwaite nije nisikilize chanzo nini na shida nini mpaka umpige mke wa mtu.
Mama, kwanza nikushukuru kwa kuniita kwa busara na hekima pia. Pili, naweza kusema kwamba nakanusha hili swala mbele yako nikiwa na akili timamu kwamba sijafanya tukio kama hili. Mama yangu, hili swala mimi linaniumiza kichwa sana. Nachafuka sana mimi hapa kijijini kwa sababu ya swala kama hili. Sijui chimbuko lake ni nini. Sijui limetokea wapi, sijui hata mizizi yake imetokea wapi. Isitoshe mamangu, ili tukio mimi linanichafua sana hapa kijijini. Naumiza kichwa kila siku, lakini sipati jawabu ya hili tukio. Mama, sijawahi kumpiga mke wa Manywele.
Eh?
Huo ndio ukweli mama.
Haya baba, wewe umeyapataje tena hayo?
Mwenyekiti, mimi nimesikia. Lakini mwenyekiti, mke wangu mimi sasa hivi amekuwa kichaa au amekuwa taira?
Sasa ina maana wakati anampiga alikuwa na shahidi?
Mwenyekiti, hakukuwa na ushahidi. Mwenyekiti, hebu niseme ukweli. Mke wangu mimi nilimtuma dukani. Katika kumtuma dukani, ananielekeza ameonana na Robi. Amemsimamisha Robi. Alipomsimamisha akaanza kumpiga mke wangu. Yaani amempiga, yaani mwenyekiti ukimwona mke wangu, yaani utamuona hata na huruma.
Wewe?
Kamuumiza mbavu zote hizi. Kila mke wangu ukimshika hapa analalamika, ukimshika huko analalamika.
Eh?
Mke wangu ana yaani mwenyekiti wewe acha tu. Robi huyu ana tabia mbaya sana huyu.
Wewe na Robi mna ugomvi?
Hatuna ugomvi kabisa. Hatuna kabisa ugomvi.
Sasa baba, mbona unakataa tena haya mengine? Wewe unakataa. Huyu anasema umempiga mke wake mpaka umemuumiza. Sasa inakuwaje? Mbona mnanichanganya?
Mama, labda nikuulize swali. Toka uanze kunijua hapa kijijini, umeshawahi kusikia mimi nafanya fujo namna hii?
Na ndio maana nashangaa mwanangu. Sijawahi kusikia wala sijawahi kuona. Nashangaa hayo ninayoletewa leo. Imekuwaje Robi sasa umechanganyikiwa mpaka upige mke wa mtu na kumuumiza?
Mama,
Kisa nini?
kingine ambacho usichokijua mama yangu, mimi sijawahi kuvuta bangi, sivuti sigara na wala sinywi pombe. Napata wapi ujasiri wa kukurupuka kwenda kufanya maamuzi magumu kama haya, kwenda kumpiga mke wa mtu ambaye hana hatia?
Hapa sasa mnaniweka kwenye wakati mgumu. Wewe unasema hujampiga. Huyu anasema umekutana naye njiani umempiga. Sasa mimi niamue lipi hapa?
Mwenyekiti, naomba nimuulize swali tu Robi. Robi, katika kijiji hiki kuna Robi wangapi? Eh?
Niko mimi.
Uko wewe mwenyekiti, ushapata majibu. Huyu ndiye aliyempiga mke wangu. Hamna tena Robi mwingine katika kijiji hiki. Mwenyekiti, mke wangu mimi sio mwongo. Mke wangu na miaka naye 8 hapa katika kijiji hiki. Hajawahi hata kuniongopea. Iweje leo akamwongopea Robi? Wewe kama nani mpaka ukuongopee?
Kweli mnanichanganya. Huyu aseme hivi, huyu aseme sasa Robi, mimi naamini kwamba umempiga mke wa mtu. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa Robi wewe ni kumlipa huyu, umpe fidia au uende ukamuuguze huyu mwanamke mpaka apone.
Mimi siwezi eti nikatoa hela yangu mfukoni kwenda kumhudumia mtu ambaye sijui hata alipigwa na nani.
Wewe unasemaje? Alipigwa na nani? Kwani wewe si ndio Robi? Eh? Wewe si ndio ulimpiga? Unakataa leo kwa mwenyekiti? Eh? Unakataa leo kwa mwenyekiti?
Sio nakataa, naongea ukweli.
Ukweli wa nini wakati umempiga bwana? Na alafu usitaki kunizingua, umesikia?
Wakati nampiga ulikuwepo?
Kwa nini mke wangu mimi muongo? Mimi mke wangu muongo?
Mimi nitajuaje?
Utajuaje? Utajua ndio utajua sasa. Kwa ulikuwa mpiga ulikuwa hujui.
Mimi nimesema hela sitoi. Bora hela yangu nikanunue si kitu gani nitumie.
Unamsikia? Mwenyekiti, naomba ruksa yako.
Eh?
Unajua Robi itakufanya kitu kibaya.
Sasa mimi naona haya mambo naona yamekuwa jamani.
Nitakufanya kitu kibaya Robi. Mimi usione ukalia kimya, unamsikia? Usione ukalia kimya.
Basi basi babangu, sheria zipo.
Nitakuanzishia hapa kwa mwenyekiti. Mke wangu ina nyuma sana mwenyekiti. Wewe usinichezee unajua?
Baba, sheria zipo.
Wewe usinichezee mimi.
Basi baba, sheria zipo.
Sasa kwani ananitabishia mimi hapa?
Hapana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Sometimes sio kwamba nakukimbia labda nafanya nini, na kuheshimu na sitaki ugomvi.
Sasa kama unaniheshimu, naomba mtibie mke wangu.
Nishakwambia mke wako simtibii.
Mwenyekiti unamsikia?
Katafute aliyempiga.
Robi.
Baba, jamani.
Unajua Robi, Robi.
Baba basi.
Robi nitakufanya kitu kibaya wewe.
Basi Manywele, Manywele.
Unaona anaondoka? Unaona anaondoka?
Wewe achana, yule sheria itamfunga. Wewe ni wewe nisikize mimi. Yule achana naye. Yule achana naye.
Robi, mimi nakwambia hivi, ninakufanya kitu kibaya nitakuona popote nitakapokuona.
Wewe baba.
Ama zako, ama zangu, ama zangu, ama zako.
Huko unaenda kubaya sasa mwanangu. Wewe umefuata sheria.
Ananifanyaje?
Hapana. Wewe umekuja kwenye sheria. Unapoongea vitu kama hivi vya kusema kwamba utaona utaona napo sio mazuri.
Mwenyekiti na nyumba.
Kwa akiba usimefuata.
Amenipigia mke wangu, mke wangu anakaa tu ndani.
Wewe umefuata sheria, basi fuata sheria. Acha tutamshinda kwenye sheria yule. Wewe na amani tu babangu, tuliza moyo wako. Rudi nyumbani. Atamtibia yule. Kwani nakwambia atamtibia.
Sawa.
Mwanangu.
Haina shida mwenyekiti.
Haya, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa.
Wewe na amani, hata usilie, usihuzunike. Huyu kijana anaonekana jeuri. Mimi nimemuona tu mwenyewe.
Sawa mwenyekiti, haina shida, mimi naenda.
Haya mwanangu.
Haya.
Karibu sana baba.
Asante.
Mungu wangu. Jamani, matatizo hapa kijijini. Karibu.
Mamangu, sasa niseme nini kwa kweli?
Ongea tu mwanangu.
Na kiukweli kabisa nimekuja hapa kwanza nikushukuru sana mamangu kwa sababu wewe ni mtu mwenye hekima sana. Pia yani mimi kama mimi Sijawahi kujutia kukuchagua katika kijiji hiki au katika kata yetu, kwa sababu cha kwanza wewe ni mtu mwenye busara na ni mtu mwenye hekima pia. Kingine wewe ni kama mama yangu, kwa sababu wanasema mtu yeyote ambaye amekuzidi umri, amekuzidi maarifa, anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa baba yako, au anaweza kuwa mtu yeyote kwako, lakini wewe unasimama kama mama yangu kabisa. Mama yangu, kiukweli kabisa, unakumbuka siku ile ambayo tulikuja hapa kwako mimi na Manywele ulivyotuita? Kiukweli kabisa, kwa binadamu wa kawaida mwenye kujielewa na kujitambua, kwa kitendo kilichofanyika siku ile, lazima aone kwamba hiki kitendo sio cha busara, kwa sababu ulitukaribisha kwa busara zote, kwa heshima zote, lakini tulichokuja kukifanya sisi mwishoni si kitendo cha kiungwana kabisa. Na ndio maana hata nilivyokwenda huko nikasema hapana, nilichokifanya si sawa kwa mamangu, wacha nirudi nikamwombe radhi. Kiukweli kwa upande wangu mimi niliona nimekosea, na ndio maana nimerudi kwako mamangu kuomba radhi. Nisamehe sana kweli.
Mwanangu, kiukweli mimi nimekusamehe kwa sababu hakuna mwanadamu aliyokamilika. Kila mwanadamu na mapungufu yake. Wewe uwe na amani tu, wala usifikirie vibaya kwamba labda umenikwaza au umeniuzi. Hapana, haya ni mambo tu ya kawaida mwanangu, huwa yanampata kila mwanadamu. Mwanangu, nimekusamehe.
Sawa mamangu. Nashukuru sana mamangu, na ndio maana siku zote nasema kwamba najivunia kuwa na mama kama wewe katika hiki kijiji. Wanasema kabisa kijiji chochote kile ambacho kinakosa watu wazima wenye busara, basi hicho kijiji kitakuwa hakina amani. Kwa hiyo najivunia wewe kuwepo hapa kwenye hiki kijiji, kwa sababu wewe ni mmoja wa watu ambao wanaleta amani katika hiki kijiji. Lakini pia kitu kingine kilichonileta hapa kingine, lakini si kikubwa sana, labda ni cha kuongezea tu. Nashindwa kujua sijui nikwambie kwenye engo gani au nikwambie kwenye lugha gani ili uweze kunielewa.
Ongea tu mwanangu.
Mamangu, naongea nikiwa na akili timamu. Mungu ananiona au Mungu shahidi. Mimi sijawahi kumpiga mke wa Manywele.
Sasa hili jambo linanipa wakati mgumu. Manywele anasema umempiga mke wake. Wewe mwanangu unasema sijampiga. Sasa kuna nini hapa katikati? Mimi mbona mnanipa wakati mgumu sielewi mwanangu.
Sijawahi kabisa kumpiga mke wa Manywele. Na hizi taarifa ambazo wewe unazipata ndo hata mimi hizo hizo naletewa na watu. Yaani sijui hata chanzo cha hizi taarifa zinatoka wapi na chimbuko lake ni nini, na sijajua hawa watu wanafanya hiki kitu kwa lengo gani kwangu. Yaani mimi sijui mamangu,
Kwa hiyo hujampiga kisa mke wa Manywele wala hujamgusa.
na hapa na Mungu shahidi, sijampiga mke wa Manywele.
Mwanangu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa na hili jambo lazima tulifanyie kazi. Hakuna lisilokuwa na ncha. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Kama kweli umempiga mke wa Manywele, jambo litajulikana. Na kwenye ukweli mara nyingi uongo hujitenga.
Ni kweli kabisa.
Tumwachie Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Na Mungu mara nyingi huwa anachelewesha, lakini baadaye anakuja kujibu kwa wakati anaotaka. Kwa hiyo cha msingi mwanangu, mimi hili jambo naomba niachie mimi. Nitaendelea kulifanyia kazi na nitalifuatilia. Na tutapata majibu.
Sawa.
Ni kwa kweli vinanitatanisha. Na mara nyingi Mungu huwa anakuja kufichua baadaye. Wakati mtu mmekushalumbana, lakini baadaye lazima litafichuka tu. Mungu huwa anatetea na kuweka uwazi jambo lililokuwa liovu. Lazima lifichuke. Kama kweli mwanangu hujanyanyua mkono kumpiga yule mwanamke wa yule Manywele, tumwachie Mungu. Ila na mimi nitaendelea kulifuatilia na kulifanyia kazi. Tutapata tu majibu.
Basi sawa mamangu, yani hamna tatizo.
Sawa.
Ila mimi naamini kabisa ukweli utabaki kwa ukweli na uongo utasimama kwenye uongo kabisa, ila mimi sijatenda.
Sawa sawa mwanangu. Basi.
Basi wewe ufuatilia mamangu.
Sawa mwanangu.
Na mimi nikiwa nahangaika upande mwingine tujue tunafikia wapi kiukweli.
Mimi nitafuatilia na ukweli utapatikana tu.
Sawa mamangu, mimi nashukuru sana.
Kwenye ukweli uongo hujitenga.
Nashukuru sana mamangu. Nashukuru kwa kunipokea vizuri.
Haya mwanangu. Haya baba. Uwe na amani tu.
Haya mama, nitakuja tena siku nyingine kutembelea.
Haya mwanangu, karibu sana.
Haya mamangu.
Ulo muganga uganga abantu, ulo muganga uganga abantu. Ae matunguru, ae matunguru, ae matunguru, ae matunguru. Ulo muganga uganga abantu, ulo muganga uganga abantu. Ae matunguru, ae matunguru. Unawezaje kuingia kwenye himaya ya mtu tena kiolela olela, na tena umevaa viatu, huoni kama unachafua? Naomba rudi nyuma hapo sasa, vua viatu, njoo taratibu taratibu taratibu. Hapo sawa, hata mizimu yangu imefurahi pia. Karibu sana kijana,
Asante mganga.
matatizo yako ni yote nimeshajua, yote nimeshajua, ila unaweza ukajieleza mwanzo hadi mwisho. Karibu
Mi mtaalamu na matatizo makubwa sana kiukweli, na matatizo makubwa sana, na ni matatizo ambayo yananisumbua muda mrefu sana. Ingali nimefika hapa na hii si tatizo langu linaweza kuwa limekwisha. Mganga, hapa mtaani mimi nimechafuka sana. Mganga, hapa kijijini mimi nimechafuka sana sana. Wengine wananiita mimi si jambazi, wengine si wananiita mimi mkorofi. Hasa hasa napakaziwa kwamba nimepiga mke wa mtu na kumvunja mbavu, wakati sio jambo la kweli. Hili jambo limenisumbua kwa muda mrefu sana mganga. Nimejaribu kwenda mashariki, magharibi, kaskazini na kusini kutafuta dawa ya hii kitu, kutafuta dawa ya hiki kitu, nimeshindwa kuipata. Hebu naomba unisaidie, kwa sababu napakaziwa jambo ambalo mimi sijahusika nalo, sijawahi kulifanya. Naomba unisaidie mganga.
kijana. Kazi yangu hii na uzoefu nayo, na ina miaka mingi sana nikiwa hapa katika kazi hii. Hebu nipatie majina matatu.
Majina yangu mimi naitwa Robinson Isaac Samuel.
Robinson Isaac, la tatu
Samuel.
Samuel. Mizimu ya mababu na mababu, pokeeni, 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 pokeeni. Kijana, shida yako naweza nikaimaliza mimi, na shida yako inaweza ikawa imeisha leo, lakini haitaisha. Inabidi uje na mhusika, ndipo shida yako itakapoisha.
Mganga, Hauwezi kuangalia njia nyingine ya kunisaidia zaidi ya hiyo?
Kijana, naomba uende nyumbani. Kisha hapo urudi na mhusika au wahusika, shida yako itaisha.
Mganga, kiukweli kabisa kusema mimi niende nikamfuate yule jamaa au kuwafuata wale wote kuwaleta hapa, hiyo ni ndoto. Kwa sababu yule jamaa kila ninapokutana naye huwa anawaza vita. Kila ninapokutana naye anawaza kushika panga kunikimbiza. Nitaanzaje mimi kwenda kwake kuanza kumbembeleza aje huku? Hilo ni swala gumu sana kwangu mganga. Naomba unisaidie kwenye upande mwingine.
Kafanye hivyo nilivyokuambia, shida yako itaisha. Unaweza ukaondoka sasa, njia ipo wazi.
Sawa mganga.
Mganga mganga ukiza, mganga mganga ukiza, ae matungulu, ae matungulu, ae matungulu, ae matungulu. Mganga mganga ukiza bantu, mganga mganga ukiza bantu.
Zaidi. Yaani kiukweli mimi nawaza mpaka nachanganyikiwa kwamba nifanye nini. Sababu msaada wangu mimi nilitegemea uwe yule mganga, lakini haikuwa hivyo. Mganga amenikazia katu katu kwamba hawezi kunipa dawa mpaka niende na Manywele. Manywele mwenyewe ndio yule pale, namfuata tena ananitoa nduki. Sasa mimi nafanyaje ndugu yangu?
Unajua hili tatizo ni kubwa. Hasa kama hili tatizo kubwa, kama Manywele tayari kashakataa tatizo hili kwenda, inabidi mimi na wewe tuongozane twende kwa mtaalamu ili haya mambo tuyamalize. Na mtaalamu atatusaidia naye. Ana moyo kama wewe, ana huruma kama wewe. Ile jina tu uganga ni kama vazi tu, mfarume ni. Unaona? Atatusaidia, atatuelewa, mimi na hakika.
Sawa, mimi nakuelewa, ila kwa sababu hata nikiangalia mara hii nilipoenda kwa mtaalamu, yeye mwenyewe nilijaribu sana kumbembeleza kwamba hakuna njia nyingine yote inaweza kumsaidia labda kunipa dawa bila huyu mtu kufika hapa. Akaniambia haiwezekani, ni lazima afike hapa ndo mpate dawa na mujue ukweli. Mimi kiukweli sikuficha Side. Yaani kichwa changu sasa hivi kilikofikia sielewi akili yangu inaelekea wapi. Yaani nahisi kwamba akili yangu inaweza ikaruka wakati wowote. Yaani nafikia stage mpaka wanakijiji wenyewe wanaona mimi kama kirusi, wananiona mimi kama adui. Kwa kibaya kipi ambacho mimi nimekifanya?
Ninavyoamini mimi, ili swala mbona lepesi, ataelewa. Unajua yule mganga ukimpa tu maneno mazuri mazuri, pesa baba nisaidie. Je, unasemaje hapo? Ah, hapa fanya hivi fanya hivi, anakunjua yule. Ila tukimtegemea Manywele tayari kashagoma, itakuwa kazi ngumu. Unaona itakuwa kazi ngumu. Alafu mimi sipendi ujue. Uko na mtaani unasemwa ni mimi nasikia vibaya kabisa, moyo wangu mimi inauma. Hiyo kweli. Ila kila mtu atetee maisha yake. Mimi natetea uwezo wako, natetea jinsi. Kwa hiyo mimi lengo langu ni pale pale. Ikiwezekana twende kwa mganga. Mguu mosi mguu pili. Mimi na wewe kama Manywele kakataa, haina jinsi. Uwezo kumposti mtu sasa kashagoma.
Naamini kuelewa
Ila mimi natetea. Sababu wewe binadamu anajua kweli msaada wetu kwako atatusaidia. Na bila sisi hatutoki. Na kwako ndio la kwangu mimi, la kwangu mimi la kwako wewe. Kutoka mbali. Robi angalia tumetoka mbali kabisa, yani mbali. Mimi siwezi nikakuacha nikaendelea. Anaongea sana. Na binti pale akina nani sio anaongea, akina Sumani Teke, akina Chito anaongea kabisa kuhusu wewe. Wewe kitu uko na furaha kabisa hivi. Ana mtu akikaga bwana Robi. Mwenyewe leo na nyuma. Na kaa na vijana wenzangu nacheza draft bado na nyuma nikisikia habari wanakuongelea wewe. Unajua mtu wangu wa karibu sana. Mwisho wangu huo. Ikiwezekana hata sasa hivi hapa tunyanyuke twende kwa mganga ili mambo yawe sawa.
kwa umenishauri wewe mwenyewe na umesema tunakwenda wote. Labda inaweza kuwa umenisaidia kwa upande mmoja ama mwingine, Mimi naona hakuna muda wa kupoteza.
Yaani hapa yaani twende tusipoteze kidogo, tusipite si nyumbani kachukue nini, tusipite nini. Yaani hapa hapa tulipotoka hapa. Twende hapa hapa tuinuke twende. Ma uchelewi ba. Wewe bana nipite nyumbani kachukue na nini? Ah, unakuwa mambo mengi. Ukienda kwa sasa unakuta watu ndio washajaa.
Kweli. Basi haina shida.
Usubirie tena.
Muganga muganga ukiza abantu. Muganga muganga ukiza abantu. Ai matungulu, ai matungulu, ai matungulu, ai matungulu. Muganga muganga ukiza abantu. Muganga muganga ukiza abantu. Muganga muganga ukiza abantu. Ai matungulu, ai matungulu, ai matungulu, ai matungulu. Kiza kiza matungulu. Kiza kiza matungulu. Kiza kiza matungulu. Kiza kiza matungulu. Kisha kiza matungulu. Kisha.
Mtaalamu.
Ah.
Tumerudi tena.
Asante. Karibuni. Ae, matungulu, ae, matungulu, ae, matungulu, ae, matungulu. Karibuni sana.
Asante mtaalamu.
Naamini musika ndo huyu.
Mtaalamu, huyu ni rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu. Kwa sababu nilivyokwenda nikakutana naye akanishauri, kwa sababu kule kwa Manywele hapaingiliki. Yaani kila nikijitahidi nashindwa ni jinsi gani ambavyo naweza nikamchukua nikaja naye hapa. Kwa hiyo ndo rafiki yangu akanishauri, akaniambia turudi tu kwa mganga tuongee naye vizuri, hakika anaweza akatuelewa. Naomba utusaidie mganga.
Sikia kijana, nikwambie kitu. Msinifanye mimi nikosane na mizimu yangu. Kwa nini mpo hivyo? Na ni kwa nini upo hivyo wewe? Hii ni kazi yangu mimi. Kamwe niwaambieni kitu. Mizimu yangu haitaki kuwaona tena. Naombeni muondoke mlikotokea.
Mganga, tusaidie. Ndio maana tumetoka kule tumekuja hapa. Wewe najua unaweza kutusaidia mganga. Tusaidie, kama ndugu yangu mara kwanza alikuja imeshindikana, naomba tujitahidi kidogo kutusaidia.
Mganga, yani sijui hata nikuelezeje ili unielewe. Ila ukweli ni kwamba kwenda kumchukua yule jamaa kumleta hapa ni ngumu sana. Yaani ni bora hata labda kwamba ungesema tutoke wote, labda uende ukamfanyie dawa kidogo apunguze ile jaziba yake, kisha ndo tuje naye hapa, au tumtibie tu, yani tu huko huko tufanyie hili swala.
Hebu nisikilizeni kwa makini. Kama nilivyoelezeni tokea mwanzo. Hasa wewe unaelewa fika. Mimi hapa kazini kwangu ni mpokeaji tu. Na mimi siwezi nikawasaidia kitu chochote. Wahudumu wapo, lakini sio mimi. Kani. Jua haiwezekani.
Mganga, tatizo jamaa amegoma katu katu kuja, na ndio maana nikaja naye ndugu yangu ili utupe.
Kweli mganga yule jamaa ni mkali sana. Yaani kusema kumtoa kule kumleta hapa, hiyo ni vita nyingine.
Sikizeni niwaambie kitu. Kama nilivyokuambia mwanzo, hasa wewe, kwamba mimi ni mpokeaji tu. Mimi napokea majukumu kutoka kwa mababu na mababu. Samahani sana. Naombeni msinikosee na pia msikosee mizimu. Na mkiendelea kufanya hivyo, chochote hapa kinaweza kikatokea. Samanini, naombeni muondoke. Ondokeni! Ah! Ah! Mizimu ya mababu na mababu. Nisameheni mimi mizimu. Ah!
Robi, twende. Sasa mbona umesimama? Twenzetu bwana, muda huu.
Saidi,
Ndio.
unajua nafika mahali kwamba natembea lakini sijui naelekea wapi. Kweli kabisa. Kwa sababu kwa sasa hivi nahisi kichwa changu kinataka kupasuka kwa ajili ya mawazo. Hili swala kwangu sasa hivi limekuwa kubwa sana sasa hivi. Nashindwa kuelewa nifanye nini. Niende wapi na msaada nikaupate kwa nani? Na hakuna tena msaada.
Robi, wewe ni mwanajeshi. Yaani mwanajeshi upo vitani, usikubali urudi nyuma, wewe pambana mpaka mwisho wa vita, ujulikane umeshinda wapi, umekwama wapi. Lakini unaanza kukata tamaa mapema tu. Ah, Robi unaniangusha. Usikate tamaa kama hivyo. Na sio kwenda kwa mganga kama limeshindikana. Inabidi kwetu tumfuate Manywele. Hasa kwa wewe usikate tamaa, Manywele yupo, tatizo atatusaidia, mambo yataisha.
Saidi, laiti kama ungeingia kwenye kichwa changu ukajua haya ninayoyawaza, sijui ungekuwa kwenye hali gani. Saidi, mimi ni mtu mwema sana, lakini leo nimegeuka kuwa adui wa kijiji pasipo sababu zozote za msingi. Nashindwa kuelewa ni kwa nini pale kila ninapojua napata ahueni ya tatizo langu, lakini ndoto za kulipata lile jibu zinakatika. Tumekwenda kwa mganga, wewe mwenyewe ni shahidi, amekataa katu katu, hawezi kutoa majibu yoyote mpaka awepo Manywele. Na Manywele mwenyewe unamjua akili zake. Nitaanzaje mimi kwenda kumfuata?
Sasa Robi, unakata tamaa. Huo mchezo wa kukata tamaa mimi ndio sitaki kabisa. Usikate tamaa, yani ukate tamaa. Yaani usikate tamaa hata kidogo. Ingali uko hai, yani ukate tamaa. Mimi na mimi nipo bega kwa bega na wewe. Nitakusaidia na hili swala. Kwa sababu tatizo la kwako ni la kwangu mimi. Hasa wewe ukianza kukata tamaa, mimi nitafanyaje? Robi, mbona kwa hivyo?
Hapana. Japo wazee wa zamani wanasema kwamba mwenda pole hajikwai, lakini kwangu mimi naona anajikwaa. Nimechoka. Nimechoka akili, nimechoka mwili. Nahitaji kupumzika sasa.
Sasa ya nini ukataa? Na usikate tamaa. Yaani wewe twende kwa Manywele. Kama mimi nikushauri vitu vingi sana. Leo ushauri wangu unaokataa? Bwana Robi, twende bwana kwa Manywele.
Nilienda mara ya kwanza, unaona alivyonitimua. Haukuwepo, ndo maana unasema hivyo. Lakini ungeona jinsi siku ya kwanza nakwenda kumuona mke wake alivyonitoa na panga. Na mara ya pili baada ya kumfuata kwenda kwa mganga, usingesema haya Saidi. Mimi nimepata jibu. Ni bora tu nihame kwenye kijiji.
Robi, unataka kuhama? Unajua kukimbia tatizo sio kama umepata suluhu. Ile cha msingi wewe tukae ulisolve tatizo alafu ndio uweze ukaenda. Unapoenda huko sangine tayari ushajua, ah, huyo kazi yake ndio hivyo, watu watakukimbia. Kwa mimi naomba bora ukae hapa hapa. Alafu wewe ukiondoka huko mimi nikufuate huko ili tuje kuongea.
Saidi, wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Tutatembeleana. Ila ukweli ni huu. Akili yangu imechoka na mwili wangu umechoka pia. Nahitaji kupumzika sasa hivi. Nashindwa kufanya majukumu yangu yoyote hapa kwa sababu ya tatizo kama hili. Nahangaika usiku na mchana kujaribu kujitahidi angalau nalisolve vipi hili tatizo, lakini inashindikana. Nahitaji kuondoka, niwaache kwenye kijiji chenu.
Sasa mtindo ukata tamaa mapema huo mbaya. Wewe komaa, usikate tamaa mapema. Afu Manywele ulivyoenda mara kwanza wewe kakumbiza na panga. Yeah, yale kama maji ya bahari. Yalikuwa anaenda yanarudi. Sasa hivi amekaa. Kwa hiyo ukivua tu samaki unapata. Kwa hiyo mimi nipo. Hajawahi kuniona ile swala naliongelea hata siku moja. Na mimi atatuelewa tu. Kuwa mimi nipo. Kama mimi nilikushauri kwenda kwa mganga, nitakosaje kukushauri twende kwa Manywele ili tulimalize tatizo? Wewe ni wangu, siwezi nikakutupa bwana.
Anatukubalia kabisa. Wewe niamini mimi. Hatuwezi tukafeli sehemu zote mbili bwana. Mungu yupo pamoja na sisi. Kweli kabisa, amini.
Manywele, kumbuka mara ya kwanza nilikuja na swala hili hili ukanifukuza, na hii leo ni mara ya pili. Laiti ungejua kwamba lina umuhimu kiasi gani usingenifanyia haya. Kumbuka mara ya kwanza mganga alikataa kuniambia ukweli kwa sababu hiyo, kwamba lazima wewe uwepo. Na hata mara ya pili amekwenda amenifukuza kwa sababu tu wewe haupo. Hebu naomba jaribu tu, jaribu tu kukubali, twende tukajue nini tatizo. Nakuomba sana ndugu yangu, niko chini ya miguu yako. Hebu twende tukajue hili tatizo ni nini.
Robi. Yaani mimi siwezi kukusikiliza kabisa. Yaani sikusikilizi kabisa. Yaani kwa yale ulionitendea, hapana Robi, sitaweza kukusamehe. Yaani sikusamehe.
Manywele, mimi rafiki yangu tumekuja kutafuta suluhu. Ndio maana mpaka hapa tumekuja kwako inadi kutafuta suluhu. Angalia, cheki jamaa kapiga magoti, anaomba msamaha. Ungekuwa ile tendo tunataka litokee, watu singekuja. Unaona? Sijui tunaumia jinsi gani, tunavyoteseka kwenye moyo wetu. Na bado kakufuata Manywele. Kama nilivyokueleza, twende kwa mtaalamu ili tujue tatizo liko wapi Manywele. Sio mbishi. Naye binadamu kama sisi, naye mwanamume mwenzetu. Au unaona kila kijiji tukipita hapa mtaani unasemwa eh? Manywele, liangalie na hili basi.
Saidi, laiti kama ingekukuta wewe wala usingekubali. Unanielewa? Mimi naniuma, mke wangu yupo tu ndani humo analala, anashindwa hata kutoka nje kwa sababu ya huyu Robi. Hapana. Mimi sitoweza kuwakubalia kabisa. Si wakubali.
Manywele, mpaka nakuja hapa hivi mimi na nakupigia magoti, ujue kabisa kwamba nimekuja kwa nia njema, sijaja kwa ugomvi. Naomba unipe japo dakika mbili tu nisikilize ninachotaka kukwambia. Manywele, wewe ni kama ndugu yangu. Mimi sipendi hivi tunavyoishi. Kwa nini tusitafute hii amani tukaishi kama zamani? Manywele, mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako. Hebu twende kwa mtaalamu. Basi sawa, mimi nimekuelewa Manywele. Iko hivi, naomba twende kwa mtaalamu. Atakaposema kwamba mimi ndo nimefanya hilo tukio, nakupa ruhusa ya kuchukua maamuzi. Chukua hata panga unikate. Na sio huyo tu, labda unaweza kusema kwamba mimi nimemwandaa. Nenda kwa mtaalamu yoyote ambaye unamjua wewe, hata awe nje ya kijiji hiki, nenda kamchukua ulete. Atakapokuambia kwamba Robi ndo amefanya hiki kitu, nakupa ruhusa ile vile kachukue maamuzi yoyote ambayo unaona wewe kwako ni sahihi. Niko tayari kwa lolote Manywele, ili mradi ukweli.
Unaona Manywele, ndugu yangu alivyokuwa anatia huruma. Yaani vitu vyote tayari kashaongea, yani. Anaongea anakimaanisha ukweli kabisa. Yeye hajafanya kwa kitu Manywele. Tuelewe basi. Twende angalau kwa mtaalamu, sio mbali Manywele. Mbona kwa hivyo? Manywele, tusaidie.
Robi, wewe uliloongea nilikuelewa. Ila nakwambia natoka hapa naenda kwa mganga. Kama kweli amesema wewe umempiga mke wangu, pale pale nakukata upanga na kuua. Sisi tumeelewana?
Mimi nimekuelewa.
Mimi nimekubali kwenda.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu nahisi amani inaweza kupatikana. Na huenda tunaponichukia usinichukie tena.
Niwene nibene, niwene nibene, mugenda bae imiti. Nibene nibene, Nibene niwene muzenda bahe imiti. Nibene niwene, nibene niwene mujenda bahe imiti. Nibene niwene, nibene niwene mujenda bahe imiti. Nibene niwene, nibene niwene mujenda bahe imiti.
Ah, mtaalamu.
Ah. Piteni bwana, piteni. Nibene nibene, nibene nibene muzenda bahe imiti. Nibene nibene, nibene nibene mujenda bahe imiti. Karibuni sana.
Ah, asante, asante sana.
Naona ugeni umekamilika. Ika sasa.
Yani lile swala ambalo ulikuwa unanipigia kelele hata mara ya mwisho nilivyokuja, hatimaye leo nimelikamilisha.
Hata mimi naona.
Na muhusika mwenyewe ndio huyo hapa.
Sasa
Nilitamani sana kuja na muhusika mkuu ambaye ni mkewe na huyu, lakini kwa bahati mbaya hali yake sio nzuri. Yaani ni kwamba hawezi kabisa kutembea. Kwa hiyo kasema tu tuje na huyu.
mimi nimekuelewa sana kwa makini unaotakiwa. Mimi ni mpokeaji tu, lakini watakaowapa huduma ni watu wengine kabisa. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Ndio mtaalamu.
Mizimu wa mababu na mababu, nakuja kwenu mimi mjukuu wenu, nawaombeni msinidhalilishe, maana mlishaniahidi kwamba mimi nitafanya kazi kwa ajili ya nyinyi na nyinyi mtafanya kazi kwa ajili yangu mimi, ili niendelee kuonekana mwema mbele ya binadamu. Naombeni mnisaidie. Mizimu ya mababu na mababu, mimi si chochote na si lolote, na ndio maana nimekuja kwenu. Na hawa vijana kama mnavyoona wapo mbele yenu, wanahitaji msaada kutoka kwenu. Mizimu ya mababu na mababu, hamjawahi kuniangusha hata siku moja. Naamini mtafanya kazi inavyostahili. Niwene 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 muzenda bahe imiti. Kijana, kamata. Kamata kijana. Kamata kijana. Hebu vitazame hivyo vitu. Unafaa kunuia shida yako. Shida iliyokutoa nyumbani kakuleta hapa, unafaa kueleza. Aha. Naombeni mnuie ndani ya hivyo vitu. Niwene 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 muzenda bahe. Nibene nibene niwene niwene muzenda bahe. Mizimu wa mababu na mababu. Kijana, unapotembea barabarani, iwe njiani, iwe kichochoroni, ukiona makopo napiga, ukiona miti napiga. Kijana, mengine sio makopo, mengine sio miti kijana, wengine ni binadamu kama wewe.
Basi niambie.
Sidhani kama naweza nikapata muda. Na hata kama nikisema nifanye, yani nifanye mishe zangu zote nahisi kwenye saa moja.
Saa moja. Anita, saa moja kweli?
Kwa sababu gani? Pale nyumbani ni geti kali kama unavyojua, bi mkubwa anazingua sana. Yaani nikisema nijitahidi, si niseme nije chini hapo, sitoweza.
Anita, unajua ni jinsi gani mimi ninavyokumisi? Eh?
Najua.
Na unajua ni jinsi gani ambavyo mimi napenda kukaa na wewe kwa muda mrefu. Eh? Sasa kweli uje saa moja, na ninavyokujua wewe ukija saa moja, saa mbili unataka uondoke. Kwa hiyo unataka ukae na mimi kweli kwa lisali moja, Anita?
Sasa nikwambie kitu mpenzi wangu.
Yaani hata kama nikisema nije sijui kwenye saa 8 sijui saa 9 haitawezekana kwa sababu mchana nakuwa na kazi, nitakuwa nipike niache chakula. Kila mfika saa 12 nitakuwa nipike chakula cha usiku. Nisipopika tu bi mkubwa pale nyumbani hapatoshi.
Nikuombe kitu.
Niombe.
Uko kwa ajili yangu.
Yaani swali lako unaniuliza ikiwa jibu unalo kabisa. Nipo kwa ajili yako ndio.
Kama kweli unanipenda na kunijali, naomba leo angalau ubadilishe ratiba yako. Fanya kila kitu mapema. At least saa 10 tuwe pamoja.
Sidhani kama inaweza ikawezekana.
Kwa nini?
Kwa sababu najua yaani kwa kuanzia saa hizi hivi labda nifanye mambo yangu yote, ikifika saa 1 ndio nije.
Anita, kuna ulazima gani wa kuanza kupika chakula cha usiku saa 12? Eh? Kwa nini angalau usianze kupika labda saa 7, saa 8, angalau saa 10 uwe tayari?
Yaani kusema nishushe muda nchi ni hapo siwezi.
Unajua mimi nakumisi sana.
Mimi pia nakumisi lakini nashindwa nafanyaje? Kama unavyoona naishi kwa wazazi.
Unajua mimi napenda sana kukaa na wewe kwa muda mrefu. Hata hii kusema kwamba umekuja mapema ni kwamba nakumisi, yani natamani tukae hata masaa 3 4, lakini hii kuja lisali moja unaondoka, mimi yani basi tunakuwa sifurahii kabisa. Yaani natamani hata tukae hata masaa 5 6.
Sawa mpenzi wangu, mimi nakuahidi saa 1 mimi nitakuja.
Mbona umekazania saa 1 Anita?
Robi, ndio muda ambao mimi nakuwepo nipo tu. Muda ambao mimi naingia kwangu nitabidi nije kwako. Kusema nije yani chini ya hapo sitoweza.
Basi sawa, usije saa 10. Hebu shuka shuka basi hata kidogo. Saa 1 ni mbali Anita. Hivi kweli nyumbani kwenu sawa ni wakali. Uje saa 1, uje uondoke saa 2, saa 2:30. Unarudije kwenu? Watakuelewaje wazazi wako? Si bora hata ukija mapema alafu unawahi kuondoka mapema unarudi nyumbani hata jua halijazama.
Hapa hata sielewi. Yaani hata sielewi.
Please. Nakuomba.
Sijui, labda niangalie kama nitaweza kweli saa 11. Maana sina uhakika.
Anita, sio uangalie. Maamuzi yako kwako. Eh? Wewe ndio unaweza ukaamua kwamba napanga hivi na napanga. Nakuomba.
Sawa, mimi nitakuja. Acha niwahi nyumbani.
Utakuja saa ngapi? Ngoja kwanza. Utakuja saa ngapi?
Nini sasa?
Hujaniambia unakuja saa ngapi hapo unataka kuenda.
Okay, saa 11 nakuja. Umeridhika?
Kwa hiyo umeshindwa kufika mpaka kwenye saa 10.
Siwezi mpenzi wangu, saa 11 nakuahidi nitakuwa pale kwako.
Una uhakika?
100%.
Una uhakika?
Uniamini? 100%. Saa 11 kamili mguu ushafika kwako.
Anita, hiyo ni ahadi. Na ahadi ni deni.
Najua mpenzi wangu. Nakuahidi saa 11.
Basi mimi nitakuwa nakusubiri kwa hapo.
Wewe tu. Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante. Wewe mimi wahi. Nini? Ah, mimi naenda. Na uende nyumbani.
Anita, mpaka unapotea njia mtoto.
Kwa sababu yako.
Nakupenda sana. Huyu mtoto sio amenipa nini akiamua. Sio mwanamke amenipa nini mimi? Eh? Yaani kila siku anavyozidi kuwa karibu na mimi, nahisi kuzidi kumpenda sana. Anita.
Huyo kaka nimemkosea nini mpaka mimi ananipiga jamani? Kosa langu nini?
Mama. Mungu wangu.
Hakika mwanamke ulimwamini sana na ukajua umejipatia chaguo lako sahihi, lakini nakuhakikishia yule sio mke, yule pale ni kizuka.
Unasemaje? Mke wangu mimi kizuka? Hapana mganga. Mke wangu nimekaa naye miaka 8. Unasemaje leo kizuka? Sikuelewi kabisa.
Kijana, macho yako yanaona karibu tu, hayaoni mbali kama sisi. Hakika macho yangu yameona nini kile na kinafanya nini na kipo pale kwa sababu gani na kwa nini kipo pale. Kijana, amini ninavyokuambia.
Mganga, mimi sitoweza kukuamini. Yaani sikuamini kabisa. Mimi mke wangu sio kizuka.
Emmanuel, tumekuja kwa mtaalamu ili kujua chanzo cha tatizo. Sisi hatujui, ndio maana tumekuja hapa. Tulia basi, mganga atoe majibu.
Sawa, lakini ananiambiaje mimi mke wangu kizuka?
Sisi tumekuja hapa naye ndio kila kitu kwa wakati huu. Basi tumwachie hili swala.
Sawa.
Kijana, endelea kuwa na moyo huo huo. Huo ni moyo wa kibinadamu mnavyosemaga nyie kwamba ni moyo wa huruma, unajali marafiki. Wewe ni msindikizaji kijana, hongera.
Niwene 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 muzenda bahe.
Sasa nawapatia dawa. Napatia dawa. Baada ya kuwapatia dawa ndipo nitakapokuwa kuwapa masharti. Pokea kijana hiyo dawa. Endapo mkinisikiliza mtafanikiwa. Mnapotoka hapa, naombeni msimkaribie, mwache hatua kadhaa kutoka kwake kwenda kwenu.
Ndio mke wako yule.
Ndio mke wangu amelala pale.
Sasa sikiliza, sawa? Yaani tusisogee kule. Tufanyie hapa hapa alichotuambia mganga.
Robi, sio hivyo. Twendeni mpaka pale bwana. Twendeni pale pale bwana.
Unakumbuka masharti ya mganga? Kwamba tusisogee karibu yake. Sasa tukisogea pale,
Ndio nakumbuka. Lakini pale tungeenda pale pale ingependeza.
Kumbuka vizuri masharti ya mganga kwamba tusisogee karibu sana. Hapa hapa panatosha.
Sawa. Yule ndio mke wangu.
Umeona nilichokwambia?
Robi. Yule ndio mke wangu.
Saidi, nilikuwa.
Robi, twendeni tukamwone. Twendeni kwanza.
Yaani mimi nitoke hapa niende pale? Wewe una akili timamu kweli?
Robi mke wangu lakini
Hata kama mimi niende pale.
mimi naenda.
Saidi.
Mimi naondoka. Robi, kwa nini unaniache? Robi. Robi. Robi.
Nakusikia.
Nashindwa sio nianzie wapi. Maana kwa yale nilikukosea ni makubwa sana katika kijiji hiki. Robi, nimekuvua nguo. Kijijini kote hapo wanakuona mbaya, wanakuona muuaji. Lakini haina jinsi Robi. Natambua nimekukosea sana. Na wewe hapa ndio ulionionyesha ukweli wote. Nilikuwa sijui.
Manywele, hebu kumbuka nimekuja kwako mara ngapi? Nimekubembeleza mara ngapi unisamehe? Tena pasipo kufanya kosa. Lakini ukutambua hilo. Bado ukanikimbiza na panga kama mwizi. Umenisikitisha sana. Mimi leo hii sio kuharibika kwenye hiki kijiji. Sifa yangu yote imekwisha. Mimi naonekana muhuni, naonekana mvuta bangi, naonekana kama mjambazi, katili. Kweli kwa kitendo ambacho sijakifanya. Hivi unaweza ukaniambia ni nani anaweza kusafisha jina langu leo hii? Ni nani? Nimeishi kwa heshima na taadhima kwenye hiki kijiji miaka yote. Kweli Manywele leo hii wakuja kunichafua vile bila kujua ukweli wowote? Jamani, kweli Manywele, imeniuma sana, imeniuma.
Robi, najua hilo. Najutia makosa yangu niliyokutendea kwako. Mimi naye binadamu, nimekosea na nakuja kutubu kwako. Na kukimbiza na mapanga Robi, kutwa kucha na kutafuta na mapanga. Lakini nilikuwa nafanya vile, ukweli nilikuwa siujui. Wewe hapo umehangaika, umehangaika na kuhangaika mpaka umekuja kupata ukweli, mpaka unifikisha mimi nimekuja kukuelewa na kujua hilo swala lilianzia wapi. Naomba unisamehe. Tena unisamehe rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu. Tumekaa wote katika kijiji hiki muda mrefu, lakini leo kumbe mtu mmoja tu anakuja kutuvuruga.
Unajua unaweza ukafanya mtu akacheka afu ukajua labda nakudharau, lakini wapi. Hivi kumbuka wewe wakati nakuja kwako unanikimbiza mimi na mapanga. Hivi kama ungenikata kipindi kile, ungeniua kipindi kile, ungekuja kumuomba nani msamaha sasa hivi hapa? Leo ndo nakumbuka wao, leo ndo najiona kwamba wewe ni binadamu, kwamba unastahili kuomba msamaha. Kwa nini hukuyakumbuka hayo mwanzoni? Ungenidhuru, tungekaa na kuongea sasa hivi hapa. Labda nikuulize kitu kimoja, una ushahidi gani kwamba mimi nilimpiga mkeo? Yaani kilichokufanya wewe uamini ni kitu gani?
Sawa kabisa. Wewe una haki ya kusema yoyote, lakini mimi nakuomba ndugu yangu, hebu nisamehe kwanza wewe, alafu tena nitaenda tu kanisani, wala haina shaka. Lakini nakuomba wewe ndo msaada wangu, wewe ndo mwanga. Umenionyesha mimi kila kitu, nilikuwa sijui.
Wewe ndio umenifumbua. Umenitoa kwenye giza, umenileta kwenye mwanga. Nakuomba ndugu yangu, naomba unisamehe. Sitoweza kurudia tena.
Manywele, kukuonyesha kwamba mimi niko tofauti sana na wewe. Mimi nimekusamehe toka siku ya kwanza ulipoamini na kushuhudia kwa macho yako kwamba yule si mwanamke bali ni Kizuka. Mimi nilikusamehe pale pale kwa sababu nina sifa ya kiume, siwezi kukaa na kitu moyoni, niliacha pale pale. Mimi sina kinyongo na wewe.
Sawa, mimi nashukuru kwa kunisamehe.